Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka nizungumzie fursa kwa sababu utekelezaji upo, lakini tuna fursa gani ambazo ziko mbele yetu kwenye halmashauri ya kwangu? Mwenyekiti, fursa ya kwanza ambayo ni kwa upande wa madini, tuna madini yanaitwa niobium ambayo yatachimbwa Panda Hill. Hii ni mradi wa dola milioni 250 ambao uchimbaji wake utachukua miaka kama 10 na mapato yatakayopatikana ni zaidi ya bilioni 350, milioni 350 ambao serikali kwa mwaka itapata kwa muda wote huo milioni 350 dola, ambazo kwa mahesabu ya haraka haraka zinakaribia kama trilioni 1. Sasa pesa zote hizo ambazo ni za kigeni, mwenyekiti, nafikiri zinahitajika sana. Watu wa Benki Kuu wako hapa, nina imani unaposema unataka mafuta, unataka mbolea, unahitaji pesa za kigeni. Hii ni mradi ambao sasa hivi uko kwenye ngazi ya kamati ya Mheshimiwa Rais ili uweze kuanza, na unaweza kuanza ndani ya miaka 2 kama utariziwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali ya mkoa ishirikiane na sisi tunalolisukuma hili ili huo mradi uweze kuanza haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi ilikuwa uanze mwaka 2016, lakini kutokana na sheria mpya ya madini ukachelewa, kwa ikabidi wapeleke maombi maalumu kwa ajili ya kujenga kiwanda ili waweze kuongeza thamani ya madini. Kwa hiyo raw material itakuwa ni madini ya niobium, lakini vile vile wanachanganya na chuma kwa ajili ya kutoa product ambayo itaitwa ferroniobium. Kwa hiyo kiwanda kitajengwa Mbeya. Kwa hiyo sasa hivi mradi uko chini ya kamati ya Mheshimiwa Rais ya uwekezaji ambayo inaongozwa na Profesa Kabudi. Kwa hiyo kwa hali hiyo ni kwamba mradi uko kwenye final stage, na nina imani kuwa kwa sababu na mimi nilikuwa nashiriki katika mazungumzo, nina imani kuwa kama mambo yataenda vizuri, mradi uko kwenye final stage na kiwanda kitajengwa ambacho kitahitaji umeme. Watu wa TANESCO wako hapa zaidi ya 20 megawatts kama sikosei, ambazo kwa huko nyuma tuliko kuwepo ulikuwa hautoshi, ilikuwa waagize mashine kutoka Marekani. Kwa hiyo mradi uko kwenye hatua nzuri na wawekezaji wako tayari na project financing nayo ipo tayari. Kwa hiyo hiyo ndio status ya huo mradi, mwenyekiti. Lakini mradi mwingine mkubwa ambao umezungumziwa hapa ni mradi wa Tanganyika Packers. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali ya mkoa ichukue hatua za makusudi kuharakisha huo mradi. Utaleta mabadiliko sana kwenye mkoa wako, kwa sababu nilivyoona plani ya pale kutakuwa na industrial park, kuna EPZ, lakini vile vile kutakuwa na vyuo mbalimbali na viwanda mbalimbali. Kwa hiyo hayo ma projects ambayo ni makubwa, na uwanja wa ndege tunaposema unaboreshwa, unahitaji kuwe na viwanda kwa ajili ya export processing. Kwa hiyo nina imani kuwa serikali ya mkoa ichukue hatua za haraka kuhakikisha kuwa huo mradi nao unafanyika kwa haraka. Lakini lingine, mwenyekiti, fursa ninayoiona mimi, tunazungumzia kuhusu barabara ya njia nne, tunazungumzia kuhusu bypass, na tuna mtu kamishona wa ardhi hapa. Namuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, upimaji wa maeneo yanayozunguka hizi barabara za njia nne ufanyike ili kuwe na planning ya kutosha, badala ya kuwa na miji baadaye unaanza kuhamisha watu. Nafikiri wakituletea michoro mizuri tunaweza kuona Mbeya tunakuwa na jiji lingine zaidi ya jiji tulilonalo. Kwa hiyo ningeomba watu wa ardhi waichukue hiyo kama project maalum.
Nalisema hilo mwenyekiti, kwa sababu kuna fursa ya pesa za World Bank ambazo zimetolewa kwa ajili ya kupima maeneo yote Tanzania, lakini Mbeya tukichangamka tunaweza kutumia kwa ajili ya kupima maeneo mengine, lakini kipaumbele kiwe kwenye maeneo haya ikiwemo hiyo ya Tanganyika Packers. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda lingine fursa ambayo nimeiona kupitia michezo ambayo tumekuwa tukihamasisha, niliandaa mabonanza mbalimbali, na wiki moja iliyopita kijiji cha Inyala kiliandaa bonanza kwa ajili ya wapenzi wa Simba. Mkutano huo ulikuwa ni mkubwa, nikaona kuwa kuna fursa ya uwekezaji kwenye michezo, na siku mbili zilizopita nao Mbalizi wakaandaa nayo mabonanza kwa ajili ya wapenzi wa Simba na Yanga. Kwa kweli huo mkutano ulikuwa ni mkubwa wa maelfu. Kwa mwenyekiti, bado kuna fursa ya michezo na ipo kwenye ilani yetu. Kwa mwenyekiti, ningeomba pamoja na uwanja wetu wa Sokoine, nafikiri wenzetu wa mkoa waangalie namna gani kwenye maeneo ya Mbeya DC tujenge kiwanja ambacho kitakuwa status ya Mkapa. Mwenyekiti, naomba niishie hapo. Nashukuru sana kwa fursa.
Yangu utekelezaji 2023 nimeeleza kwenye kitabu hiki ambacho meza kuu itaipata hapo, lakini pia tutatumia kwenye barua pepe ili kila mmoja aweze kuipata. Nitaeleza tu kwa kifupi. Kwa wilaya ya Chunya, kwa mkoa wa Mbeya mnaofahamu, ndio wilaya iliyokuwa ya mwisho kimaendeleo, na ilifika hatua kwa watumishi kupelekwa Chunya ni moja kati ya sehemu za adhabu. Lakini leo tunapozungumza na nyinyi mbele ya mkutano huu, Chunya imefunguka. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi ambacho hakija kutokea kipindi chochote toka Tanzania ipate uhuru wake. Kwenye upande wa maji zimeelezwa hapa. Kwenye upande wa elimu zaidi ya bilioni 5 tumeweza kupata. Kwenye upande wa afya, sisi wilaya ya Chunya tulikuwa na kituo cha afya, hatukuwa na hospitali ya wilaya, lakini zaidi ya bilioni 4.2 tumepokea pale wilaya ya Chunya. Haya ni mafanikio makubwa sana. Na kwenye idara nyingine nyingi ambazo tumeweza kufanikiwa. Kwenye kilimo pia tumeweza kupiga hatua kubwa sana, hasa kilimo cha tumbaku. Ameeleza hapa mkuu wa mkoa, kutoka kwenye wastani wa dola 2 mpaka dola 3.5. Ni mafanikio makubwa sana, na tunazidi kuiomba serikali ya Mama Samia azidi kutuletea wawekezaji wengine ili zao letu la tumbaku liweze kupiga hatua kubwa. Lakini pia kwenye kilimo kuna mradi wetu mkubwa ambao tumeweza kuita BBT katika mkoa wa Mbeya, au tuseme kwenye nyanda za juu kusini, mashamba makubwa yako Chunya na mradi ule unaenda kutekelezwa. Tutaomba tushirikiane viongozi wa serikali pamoja na mkoa tuhakikishe kwamba mradi ule unatekelezwa vizuri na wanufaika wa kwanza wawe wana Mbeya, na ikikupendeza na wana CCM kupitia vijana pia wawe wanufaika wakubwa sana kupitia ule mradi wa BBT. Lakini jambo jingine ni baadhi ya mambo mengine ya ujumla jumla, hasa yale ya kimkoa. Katika vipaumbele vya kimkoa, niombe mwenyekiti, mojawapo kati ambalo wote tukisimama na najua tunaendelea kulifanya, lakini wote tujue ni moja kati ya barabara inayounganisha mkoa kwa mkoa. Barabara yetu ya kiwango cha lami kuanzia Makongorosi kuelekea Mkiwa. Hii kwa Tanzania ndio moja kati ya barabara chache ambazo zimebakia kuunganisha mkoa kwa mkoa. Ninaomba tulibebe sote kwa pamoja, iwe moja kati ya ajenda za kimkoa.
Tulikubaliana kwamba kila wilaya, kila halmashauri iweze kununua kifaa cha ujenzi hasa barabara. Kuna wengine walipewa wanunue excavator, wengine malori, wengine nini, wengine nini, lakini mpaka sasa hatuoni matokeo yake, na tulifanya kwamba inaweza kutusaidia zaidi hiyo ili kupunguza changamoto na wakabili ndugu zetu wa TARURA. Kama barabara, kama halmashauri inaweza kupata kusembua, halmashauri nani TARURA ikaja kusawazisha, lingekuwa jambo la fahari sana. Kwa hiyo tukuagize chama, kikuagize mkuu wa mkoa, hebu fuatilie kuhakikisha kwamba linafanyika na ile makubaliano yetu yanatimia na shughuli za maendeleo ndani ya mkoa wetu zinaenda vizuri. Lakini lingine ni swala la posti, point of sale. Imebainika kwamba ndani ya Halmashauri zetu kuna mchezo ambao sio mzuri sana. Watu wametengeneza posi, wanakusanya mapato zinaingia ndani ya mifuko yao, haziendi serikalini, hizo hela haziendi serikalini. Sasa ni vizuri tukatumia kikao halmashauri kuagiza mkuu wa mkoa na vyombo vyako vyote kutumia taratibu kuharakisha ili zoezi, kuhakikisha hii mfumo inaendelea inakoma ndani ya mkoa wa Mbeya, ili tulete mafanikio ya kweli yenye tija kwa mkoa wa Mbeya. Isifike mahala kwamba kila lawama, kila jambo lote linalotokea linaanzia Mbeya. Tushirikiane, tuipe ushirikiano serikali kuu ya mkoa kuhakikisha malengo yake yanatimia na yanatekelezwa katika misingi ipasavyo. Lakini lingine nirudie kusema kwa wabunge, kuwapongezeni wabunge kwa kazi kubwa mnayofanya. Muendelee kushirikiana, muendelee kuwa na ajenda ya kimkoa. Pamoja mnaweza kuwa na ajenda zenu za kwenye majimbo, lakini swala la kimkoa liwe kipaumbele, ambazo hata mkiuliza usiku na mchana bungeni, kila mtu anaimba ajenda gani ndani ya mkoa tunayo. Ndio maana sisi leo vurugu za siasa ndani ya mkoa Mbeya zinapungua. Sisi ajenda yetu ni maendeleo ndani ya mkoa Mbeya. Hatujadili chama, hatujadili mtu, hatumsemi mtu, hatujadili chama kwamba chama pinzani. Tunajua chama miradi iliyokuwa inaletwa ndani ya mkoa wa Mbeya, tukisimamia hiyo miradi, kama mradi wa shule, kama mradi wa barabara, kama mradi wa maji, kama mradi wa umeme, tunajua na wanufaisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Kwetu kumpa mtu, kumtaja mtu, kutaja chama, unawapa unnecessary mileage. Kwa ndugu zangu, niwaombe tushirikiane sote, tusibaguane, tupendane, tuwe wamoja. Sisi kama nirudie tena, wajibu wetu kama chama ni kuwatengenezeni njia ninyi, kuwasemeeni ninyi, ndio wajibu wetu. Tunahitaji Mbeya, niwaambie siri wataalamu wetu, Mbeya miaka ya nyuma ilikuwa ukija Mbeya umepangiwa kazi kufanya Mbeya, watu walikuwa wanakung'onga kwamba umeokota nini? Umeokota nini Madoli? Umeokota midodo, kwamba huwezi kukaa muda mrefu umepanda cheo, umeondoka hapa ulipo. Pale misingi na maadili mema ya kutengeneza watu, ya kuandaa watu ilikuwa inatengenezwa. Lakini katikati kabahatika ikatokea mdudu, ilikuwa nakuja Mbeya, unakuja kama kwenye adhabu. Hatukuwa naimba wimbo mmoja, maandamano, migomo ya kila mara barabarani huko, lakini mmeona hali halisi sasa hivi. Kwa naomba mtumie nafasi hiyo kwamba unapokuja Mbeya basi kama ni expertise yako, utaalamu wako utumie vizuri. Chama kikupe backup, basi unakuwa unatoka tu. Naomba tushirikiane ndugu zangu, tufanye kazi za umma, jina lako lipae, jina lako lienee, jina lako lipewe sifa. Usiondoke kama mzigo ndani ya mkoa wa Mbeya. Sisi kwetu hatuwezi kuwa faraja. Tushauriane, tufanye kazi kwa pamoja, kila mtu kwa wakati wake atimize malengo yake na wajibu wake kwa taifa.